Kuongelesha na unaangalia huko. Sina kuongelesha, niangalie hapa hivi. It's something iko habitual. It's your routine. Last year pia ulifanya the same.
Ita change.
Uta change nini? Mbona uku change hapo before? Mbona ukufikiria you have a family? Na you are the same person ambao unasema unataka commitment, unataka relationship ambayo iko na long term. Kumbe you are the same person ambao unaharibu relationship.
Turu, tururu, turu, tururu. Saseni. Happy New Year. Mmesubscribe this year jameni? Hamna habari. Acha niwakaribie kwanza Happy New Year tena.
Happy New Year.
Ni
Hamjaona hii sura before. Niaje bro, Happy New Year.
Happy New Year, bro.
Have you subscribed?
What?
Ah, you guys, you don't know this face. You've not seen it anywhere.
Yeah.
It is not familiar. Check Comrades Flavour on YouTube.
Okay.
COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city.
Okay, COMRADES FLAVOUR.
Yeah, the rest are spices. Just check it out. Hamjasikia COMRADES FLAVOUR? Kwani nyinyi wageni Kenya? At least yeye naweza muelewa, si Mkenya hadi nyinyi. Nyinyi si ni wa Kenya?
Yeah, si ndio Kenya basi.
Mimi si wa Kenya.
Na mnaishi around.
Ah, labda sura, hebu toa miwani tena.
Sura gani?
Labda sura nimeona ona online, lakini nimeona ona online sura.
So hii sura inasumbua. Madam, kwani umeona sura gani hujaona hizi sura shua? Apart from sura ya mzee, apart from sura ya mzee yenye umeona kila siku hadi unachoka nayo.
Sura ni mingi. Sura ni mingi.
Hizi sura zingine hamuoni.
Sura ni mingi ukianza kuweka zote kwa akili.
Lakini nimesema jizia, mimi sitaki nikisimama hapa kila mtu hajanisikia, kila mtu haja subscribe, inaniuma sana, inanikwaza.
Nasikia.
Nikasema acha niwasumbue kidogo.
Mm.
Kwa hata nikiona na Friday inakaa leo hamwendi kazi, bado nyinyi mko holiday, mme extend ya New Year yenye bado ni sawa.
Mm.
Mimi nawaomba tu, mimi ni kama mwanasiasa, nikiwaona naona subscribers
Yeah.
Mm.
na siombi pesa, ila support kidogo yenye unatumia tu data kidogo, unaingia kwenye YouTube unatafuta COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city, the rest are spices.
Flame. Mm.
Na labda mnaweza sema huyu jamaa maybe ni conman anatuchezea. Ni vizuri niwaprovie, muone hata kazi yetu kabla tubonyeze yako, angalie kama ni kazi safi ama chafu.
Mm.
Okay.
Sawa sawa.
Huyu sisi
Jana unajituma kweli, no?
lazima tujitume.
Sawa sawa.
Ushago wetu ni mbali, si kupenda kwetu, na hatuwezi rudi huko bila kitu, wanatungoja.
Mm.
Sasa hapa Nairobi sisi ni wageni tu na ni shamba la mawe,
Okay. Ah, tutakusupport.
Mm.
ingawaje tunaona mahindi kidogo kidogo, lakini mawe ndo mengi.
Okay.
Yeah. So ndo hii page yako COMRADES FLAVOUR.
Mm. COMRADES FLAVOUR.
Tutasubscribe.
Lakini najua ukisema tuta, tunajua Wakenya tutatenga, tutafanya nini.
Yeah.
Tuta
Yeah.
Subscribe sahii
So unataka tuone yani ndo prove kwamba
ndio proof.
Mm.
Unajua bana, wapenda nao wakitembea mnaweza sahau vitu
Mm.
sawa sawa.
mna discuss saa hizi, hata mi siwezi ingililia.
Yeah, of course.
Sawa sawa, haina shida, acha
Mm.
Maybe tunaweza sahau.
fanya hivyo.
COMRADES FLAVOUR. Niaje hamjasikia jina tamu kama hiyo ba?
It's different. Is it same word or different? Comrade is different and flavor is different.
Comrades then flavor different, yeah.
Okay. But fellow youth.
Unafanya hata saa good news nilileta this year na feel like nisiwaambie. Sijui niwaambie ama
News gani hiyo?
Gani?
nisiwaambie.
Hebu tuambie.
Aha.
Subscribe kwanza nione kama nitawapanga ama niwaache.
Sawa sawa.
Hii Januari ukikutana na sisi unafaa kuwa umeshukuru Mungu.
Mm.
Okay. For me, I think ndo hii nimesubscribe, unaweza angalia.
Tena nikufinyie hii bell juu mtasahau. Kiasi tu. Asante.
Okay.
Hiyo bell lazima. Mami lazima niangalie na jicho langu.
Sawa sawa.
Hii moja mi ni chongo kiasi, so hii moja lazima iangalie vizuri. Msaidie.
I think sina.
Sijali. Hiyo ndo kazi yangu. Kukupa data, kucheza na wifi, ununulie mrembo data ndugu yangu. Ama unaogopa atakatiwa na watu wengine.
Venye mfuko imekuwa mbaya kidogo.
Sasa ndio nawaambia sana nishukuru nimeweza kukutana na mimi.
Mm.
Sijui mpangilio yako ya Valentine ni gani. Naweza kukupanga upange mama.
Valentine. Ah, Valentine tuko nayo in mind, at least
Tuko nayo.
So nisiwapange, niache tu mpangane.
itamsurprise mama lazima. Kama ni kitu poa pia uko nayo tunaweza weka. Tunaweza kuwa part of the input.
Okay, general, by the way, acha niwaambie sana juu ni muhimu pia mwelewe mna subscribe wapi. Unaweza kuwa mna subscribe OnlyFans na mjui. Ndio inakuwa sasa ndio hiyo. Hapo hapo sawa. Nikuzimie hiyo wifi sasa tuongee kama watu serious kidogo. It is very important niwaambie what are you subscribing to, because I wouldn't be happy if you subscribe to something bad
Sawa sawa.
Mm.
and maybe your family members na maybe email iko kwa TV.
Yeah.
Okay.
We are content creators. We do family content. That is why I've been nimewasimamisha sana sana aswa na si wale wengine. We always encourage love. We are advocates of love. We love love in families. That's what Comrade is all about. Comrades Flavor. But now love cannot survive without being flavored. Because hata nyinyi mkiwa wawili, if you do same things every day, you'll get bored with one another. Si ni kweli?
Mm.
So at times una change diet, at times unapeleka mama out, at times you walk together vile mna walk. Si it happens.
Yeah.
Ama ni sisi tu ndio tunadhani inaenda hivyo.
Ah, hapana, lazima relationship uspice vitu, unaona, so
Hapana. Mm.
So hii inakuanga the main thing and the reason for hizi vitu zote, unione kama wamesubscribe.
yeah.
So, niaje mzito? Happy New Year. Huyu hapo kwa simu. Ningemwambia subscribe, lakini sawa tu bado. So we came up with this channel HL, to motivate people because many people have given up in love. Watu wengi siku hizi hawaowi, hawaoleki.
Mm.
Watu wanasema I can do without a man, I can do without a woman. But I don't think that should be the case, because if at all that was the case, God would have been so stupid to create both gender.
Mm.
Yeah, true.
Si ni ukweli? Si angesema let me create a man, si ali create a man.
Yeah. And a woman.
Angesema tu si Adam survive tu hapo, he can do without women.
Mm.
Yeah, yes.
But he saw a need of him having a partner. So huwezi tuambia we are bright all of a sudden kuliko Mungu. Tuanze kusema you can do on your own without your partner. And I believe in your life kuna vile anasaidia. So we always have such talks, different conferences. We always talk and try to encourage one another because we are trying to avoid pia hizi single mothers and single fathers.
Yeah.
It's not a good thing.
Yeah. Single mother.
Because being raised without one parent, it's not anyone who has been raised in that environment will tell you it's not good.
Mm.
It's not a good picture. They miss something.
Yes.
Everyone would wish I would be doing this with both mom and dad. So tunajaribu ku avoid this as much as possible. That's why we came with this channel and we try to motivate, which I don't know if it is a good thing or a bad thing, but I'm impressed if she's your love and you're proud of her and mnatembea pamoja, it's a good thing.
Yes.
Sikuwe mama anatembea east, baba north, na nyinyi bado ni wadogo. Sasa siwezi jua between nyinyi love yenu na channel yetu gani imekaa sana.
Mm.
Ah, sisi it's been like 3 years sahi tuko kwa relationship.
By the way, gani imekaa sana? Ah, yenu bado changa, yenu bado changa.
Changa 3 years we at least.
Yetu tuna mark with this channel we are marking 5 years this
Three, ah,
5 years, wow.
year on June.
It's a progress, yeah.
So tumejaribu 3 years
Yeah.
najaribu.
having babies, no babies.
You're an advocate at least for love, unajaribu ku preach.
Yeah, tunajaribu.
Yeah. It's a good thing.
Do you have kids?
Yeah, yes, tuko na mtoi first born mmoja.
First one. Wa pili anakuja lini?
Yeah.
Ndugu yangu wa pili.
Wa pili tunajipanga panga kidogo, maybe in the next kama after 2 years hivi.
Unasema 2 years ni mbali.
Eh, 3 years. Hapana, tatu hata three.
At least gap.
Huyu mtoto unataka acheze na nani? Si wacheze ni boy ama dem? Unajua ni muhimu sana akienda shule ako na mtu mwingine.
Mm.
Akitoa nguo analeta mbogi, mbogi ni sibling.
Da.
Mwongeze mwingine bro.
For now economy, we?
Economy hizi shida zimekuwa toka 1960.
Ai, lazima ukweli upange uzazi sahi for real.
I know.
So ndio maana tunataka tupatie tu hiyo age bracket kiasi ndio tulete mwingine, but ni dem first.
Saizi no.
Oh, ni dem.
Yeah.
Mm.
Wow. So huo baby boy anakuja soon.
Yeah, atakuja soon, yes.
Mnaweza mwanzisha Comrades Flavor pia, a flavor life yenu.
Yeah.
But congratulations, I'm proud of that.
Yeah, so.
Appreciate message.
And continue hivyo, mnatusaidia mtu advocate. I don't want to be biased. I want to tell you the same thing that I've been telling everyone.
Yes.
Because if I told other couples, hakuna haja nyinyi nisiwaambie.
Anza tuambia.
Na it's good niwaambie kama mnataka offer, kama mtaki pia it's upon you.
It's not upon me kusema hamtaki na sijawaambia, si ni ukweli?
Okay.
What kind of offer you?
On Valentine's last year, if we had met such a time towards Christmas, ningeakukia mbuzi.
Valentine's. Yes.
Hii channel saa zingine inapatia family mbuzi ya festive, but festive ilipita. Mbuzi saa hizi hata watu wamesema tumechoka na nyama, wamekula nyama mingi ushago, wamechoka.
Yes.
So tunangoja Valentine ama Easter.
So sahii Easter bado mbali, ndio sherehe. Saa hizi kuna Valentine. Valentine's watu hawakuli mbuzi. It's a couple time, they need to spend time. So we were carrying reconnaissance and having different interviews, asking people to where they feel we should do, what we should do extraordinary this, because this is a lovers channel, we should show example.
Yes, it's true.
Wakatuambia pick one or two couples pia.
Yeah.
Surprise them. Last time we surprised some with Nyali, tuliwapeleka Nyali waka vacation 2 nights.
A vacation hivi ama? Oh,
For how long? 2 nights. 2 nights.
Nights.
That's 2 days.
It's only 3 days.
Three. Okay.
2 nights, 3 days.
it's a lovely thing, yeah.
So tukasema this time, why don't we go beyond the borders na tuweke Zanzibar?
Mm.
Before to think of Mauritius, si tuanze na hapa karibu na home.
Hapa karibu.
Yeah, babe, unaona aje?
Because many people told me that wanataka kuswim na turtle, wanataka kuona the sandy beaches ni nini.
Time.
Nikasema nikijaribu hata si to stretch, because pia Kenyans have been very supportive and we say thanks to them.
Mhm.
People have really supported our channel for 5 years down the line, ukuwe relevant. It's not easy in Kenya. Ingekuwa tu one year then wakusahau ni sawa.
Mhm.
Tukasema let's appreciate them because it's a win-win. Nikiwapeleka you become happy. I'm also happy when you're happy because you mentor other people, you give hope. Because kuna mtu anasema, "Ah, kumbe love still exists." Because kuna watu wanasema true love doesn't exist.
Ah, true love is
Ah, it is there.
No, there are people who believe, there are people
there. Believe.
Oh.
Yeah.
who don't believe. But we have to use people who believe to teach those who don't believe.
Believe.
So I don't know kama you people are comfortable traveling for 2 nights. Ama mtaniambia, unajua tuko na mtoto hatuwezi mwacha. Tuseme hiyo ofa labda si yenu.
Zanzibar, umesema Zanzibar. Ah, mi naona it's a good offer ama babe, unaona aje?
Cost on us, not on you, because pia hauwezi pelekwa huko na labda umesota.
It's a good idea.
Baby girl aanze kupenda penda vitu zingine na najua mfuko ni iko.
So everything is on you guys.
But it comes with condition. Hiyo ndio sikuambia. As much as
Condition.
Condition.
nimesema tuna deal na marriage, ever seen, because pia tunaongea true love, si za kudanganyana, si ya kuwastiana time.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Stop.
Mdomo can say anything, but what is in the heart no one knows except the holder.
Yeah, true.
Nyinyi mnaweza sema "Ah, tunapendana" na mimi sijui, siko sure. So question number one, ever seen YouTube zile machannel zinafanya loyalty zenye unapata mtu anaangalia simu ya mtu mtu hivi?
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Umeona channel kama hizo? Na kwani hamjai niona hapo kama mmeona channel kama hizo?
Ah, zi.
Ama mmeona na watu wengine?
Tumeona na watu wengine maybe.
Kumbe mimi ndo bado si trend hapa Kenya, ni sawa.
Wewe ndio utaki najiuzia sera.
Acha mjione na nyinyi. Sasa nataka nyinyi ndio mjione hapo ndani na nyinyi. I was told with sponsors.
Sijali, sijali. Yes.
Angalia simu ya couples wenye wamejiamini.
Mm-hmm.
Ikiwa safi, let's talk Zanzibar. Ikiwa chafu, it's not personal. Just leave our Zanzibar ikuwe Zanzibar yetu alone.
Wow.
I'll just say all the best. Fikeni salama, it's not personal. Nitawacheka juu hata mimi niligongewa nikacheka. Siwezi lia on your behalf.
Yeah, for me, I'm in for it.
Hiyo huyo wanasema ask your partner. Mimi hata sisemi kitu.
Oh, sawa.
Are you ready? Are you ready?
Are you ready?
Babe, unaona aje? It's a good opportunity. Hatujaienda Mombasa na hatujaenda Zanzibar yani. Na since tunatakanga kwenda kuvisit coastal region, so at least it's a good thing for us tuende vacation, to relax, spice up our love. What do you say?
That's a good idea.
So tunaweza give it a try huyu jamaa.
Umejiamini?
Jam.
Umejiamini bro?
Jam.
Yeah, no, niko sawa.
Unaweza kuwa umejiamini na ujiamini.
Ah, hapana. Mi najiaminia sana ya.
Unajiamini? Weka uko sawa?
Sawa.
This week I was beginning with ladies. It was a week of ladies.
No, good.
Tunasema ladies first
All right.
because we are about to reach month of ladies, Valentine's.
Bye.
Let us see. Hiyo ndio tunai capture kwa kamera ndio usiseme eka password. Ndugu yangu, acha tusimame hapa. Kuna watu wamelilia wembe, acha niwapatie panga. Kujeni tu. Si ni nyinyi mmelilia wembe.
Yeah.
Sisi hatuwapatii wembe, ni panga tunawapatia. Mapanga le. Hey, breathe in. Hebu kujisaidia juu. Naona unataka kutoroka.
Breathe in, out. Songa tu hivi. Mkuu kuja. Usisikie dem alafu useme wewe unatoroka hii. Kuja na nyuma kidogo. Tuko fit. Kuja na mbele kidogo, si sana. Wewe sasa kuwa kamera lady. Una tense?
No.
Sijali, sijali. Kwani tukicheat nini mbaya? Si mtarudiana? Ah, hii ni microphone yangu, ukiishika hivi ndiko sawa.
Ah.
Si hata kuforgive tu. Unaogopa nini? Shai cheat na mtu?
No.
Shai kiss mtu kimakosa, maybe accident ulianguka ukaanguka kwa lips ya mtu.
Maybe hug.
Hug. Ulimhug for long huyo mtu? Ni crush.
No. No.
Mkuu. Imechwana. It's not personal.
No.
Na ngoja, kuna mtu tumia hii simu apart from wewe?
No.
Wow.
Sidhani.
Biga na maisha. Sasa ni Zanzibar tumeenda kweli ama kweli?
Lazima tuende hiyo.
Sasa tungoje results wanasema aje kwa kina ndoa hapa.
Sasa. Sasa.
Usijali, hata ukigongewa si unamforgive tu mbele
Ayo, Mister.
Kugongewa ni normal, hii ni Nairobi.
Hapana, hapana, hapana.
Si siku hizi ni kushare.
Lazima watu wajicommit.
Sinasikia kwa mangoma mnaimba siku hizi mwanaume ni kushare.
Ah,
Sio mami?
Eh, sijui, maybe pia yeye huko nje maybe.
Kushare.
Maybe huko nje pia ananitenda.
Tena tu kidogo si sana. Ndio mkuu. Sasa ni messages. Sisi tunaanzana na word zile chafu chafu kama horny. Ushatumia word kama horny? Ukumbuke, acha tuangalie. Tukukumbushe labda. Unadhani horny iko ama iko?
Sidhani.
Mimi nadhani iko juu naona horny hapa. Horny sana.
Honi.
Unadhani wewe ulitumiwa hii message? Ushaitumia word horny?
Ah, honi, honi, honi.
Naona ni message ya siku gani? 25th of December. Ulikuwa horny. Niko serious na hata ni shahid plus I have been very horny sana. Kama last year sikukunyima, why this year? Ni sawa, I will be patient. Good boy, Merry Christmas, Merry Christmas. But 1st December ndio nangoja bike, give me kitu 5 minutes ati sawa. Wakakolia na 1st January. Ameambiwa umeke P2 please, sitaki risk. Otherwise, hope you enjoy your new year. Ukasema fuck, imagine nimeamka 2 p.m. I will call you later. Hapo ndio horny imetufikisha. Mtu kamili anaitwa Martin. Kupata time utembee. Hata niko tu around. Ati yake pole siwezi make labda ni kuwa tu patient kwa first siwezi miss and it will be better than even last year. I hope serious na hata nishai tu mic yangu tu. Ukituambia Martin na unatoroka kwani?
Eh, babe, usonge hivi hapa.
Ama mkubwa, I hope you are serious. Ati niko serious na hata nisha plus I have been very honest sana. Kama last year siku kunyima, why this year? So ni mtu hujengwa every year.
Wow.
Mato anaionja kila year. Kwa definition yangu ama jisomo, horny ndio imenifikisha. Mami,
Wow. Mr. Martin. Hey. Anita.
shika simu yako. Kuja uishikie hapa.
This is the same Martin mwenye mnakuanga naye group ya church. So mna chat nini mambo nakuwa horny?
Wako group ya church?
Ya, kwa group ya chat huyu dem wangu ni secretary huko. Na huyu Martin anakuanga treasurer.
Kwa group ya church.
Church gani?
Pefa. So nashangaa wana chat mambo na horny, so mambo na church imeingianaje kwa horny tena? Ama church siku hizi watu hawaombi ama nini, sielewi. Babe, songa hivi hapa hivi. Sina kuongelesha, nakwambia usonge na hapa hapa. Songa na hapa hivi.
I can explain.
Ni nini? Hizi ni nini mmeongea na Martin?
Nataka
Martin ambaye anakuja hapa hivi kila siku au kejani hapa hivi tunampatia chai anakunywa. Kumbe hizo ndio vitu mnafanya huko.
Mtu mkubwa ama mdogo?
Ni ya youth tu, ni msee yako 35 hapo. Saizi ni gani?
Hakuna big.
Yeah, Martin ako na bibi. Namjua pia ni young couple tu kama sisi. So nashangaa hizi ni vitu gani anafanya.
Hiyo group yenu ni usherati.
Can explain.
So mnaenda church au usinishike bwana. Mnaenda church kuomba ama mnaenda church kufanya nini? Hizi ni nini sasa?
Babe, there's explain.
Uko unataka kuexplain nini? Alikurep?
No.
Oh.
No.
Sasa kama kukurep,
Alikuforce?
No.
unajua nini Mr. 31st Udem ameniambia naenda kesha. Kesha ya church juu sasa tuko na mtoi na tuko na mtu wa kuachia. Ikabidi mtoi ni kama 5 months hivi sasa.
Mtoi ni how old?
Ikabidi mimi nibaki na mtoi, ni sacrifice, nibaki na mtoi ambayo inakuanga ngumu kama sisi wanaume. But yeye nikampatia permission aende church. Kumbe angalia hizi ndio vitu naenda kufanya na Martin. Hizo ni nini sasa?
I'm sorry. I'm sorry.
You're sorry or what sasa? Tulikuwa tumebuild relationship hata nafaa kupeleka home. Sasa baby, hizi ni nini? Hizi ni aibu gani?
I'm sorry. I'm sorry.
You're sorry on what?
I'm sorry.
Ah, we kuwa serious. Relationship tumetoka nayo mbali bana. 3 years.
Sorry.
So you are sorry, you are sorry alafu.
Forgive.
So sorry itafanya nini hapa?
Forgive tule mtoto.
So ni kuforgive on makosa kama hii.
Forgive tuje mtoto.
Hata last year anakwambia last year venye mlipeana. So it's something yenye imekuwa hata habitual. Na kuongelesha na unaangalia huko. Sina kuongelesha, niangalie hapa hivi. It's something yenye iko habitual. It's your routine. Last year pia ulifanya the same.
Ita change.
Uta change nini? Mbona uku change hapo before? Mbona ukufikiria you have a family? Na you are the same person ambao unasema unataka commitment, unataka relationship ambayo iko na long term. Kumbe you are the same person ambao unaharibu relationship. Hizi ni nini, mister? These are the same people kila siku the ladies wanapiga social media, oh, tunataka long term, tunataka faithful man. Nimejicommit kwa relationship 3 years, nilifaa nilikuwa nimpeleke home 2 months down the line. So with this kind of betrayal, mi nitamwangalia aje hapa na nitampelekaje home? This kind of a lady. And you are quiet.
Epsi, I'm sorry.
So you are sorry ni nini? What do you have to say?
For the sake ya mtoi, forgive tu.
For the sake ya mtoi. Mbona kufikiria hivyo before ucheat na Martin? Kind of ladies hata mi nashindwa. 3 years. Babe, 3 years of commitment.
Forgive tu, babes. For the sake ya mtoi. Nisamehe tu.
Ni kuforgive nini? For real babe, mi sioni kama hii inaweza kuforgive.
No.
Ah, for real, mi siwezi kuforgive. Hii ni mchezo unafanya. You are a married woman.
Sasa Italeaje mtoi peke yangu?
You are a married woman. Ungefikiria hivyo before ni cheat. You are a married woman. Respect your marriage. Angalia long term commitment. Me, I won't tolerate such kind of behaviors. Ukweli. Siwezi. Mi nimedhani tuko clean. Uko clean, you are a lady ambao unajirespect. Kumbe ndio hiyo unaanza kupatikana na messages za Martin. So hiyo Zanzibar ambao unalianga kila siku unataka kwenda vacation vacation. Wewe mwenyewe ndio umecost sasa. Hautaenda hiyo vacation.
Babe, I'm sorry. Last chance.
Last chance gani? Ah, nzi. Mi siwezi forgive a cheating partner. Ukweli siwezi. Mi mwenyewe am a man. Nimejirestrain.
Temptation napitia hapa daily. Nakutana na beautiful ladies, sawa, but I know I'm a married man. Nijicommit kwa relationship yangu, nijicommit kwa marriage, to raise a family. So what kind of things are these now sasa?
Mpe tu last chance.
Ah, last chance si cheating si haiko kwa vocabulary yangu kabisa. Mi cheating siwezi tolerate. For real, yeah. Mister, wewe unaweza tolerate cheating?
Kwani too much. Mtoi si bado unanyonyesha mtoi? Na unaenda una sino kwa church. Mko group moja. Kwa hiyo nakuachia tu decision, sitaki kukumekea decision. You know her better.
Mpaka nakwambia umeze P2. Una have raw na a married man.
Babe, can
Talk about what? First of all, ume cheat na have hata protection. Unaambia umeze P2. Sasa hizo ni vitu gani? Sina kuongelesha we madam. Ni nini mbaya?
come about this.
Ah ah. So ni nini una behave?
Mimi mwache tu, hata ukimwambia kaa hataki.
Ha?
Mkuu, wewe achana na yeye. But uzuri ame accept, si kama wengine.
Picha hivi. Songa hivi.
Hata uzuri ameadmit tu, achana tu na yeye.
Si at least hizi ni tabia mbaya bana. Mimi ni mwanamume nimejicommit kwa relationship.
Achana na yeye.
So una pretend unalia hapa sasa hivi. Wakati mlikuwa mnakulana na Martin ulikuwa unalia? Eh? Wewe sina kuongelesha ni nini sasa una pretend unalia? Pita huku. Nakwambia upite huku, ni nini usikii?
Okay, I'm sorry.
Sasa unajifanya unalia huko.
Kwani hadi hujai cheat?
Nishai cheat lini?
Achana tu naye.
Ushainipata nimecheat? Na unaniambia sijai cheat. Ah, Mister, this kind of Z.
Mkubwa, achana tu na yeye.
Ah ah. Unajicommit kwa relationship, mtu anaanza kuwa na tabia kama hizi sasa. So ndakupelekaje hata home? Nitaexplainia nini sasa buda na mother? Kwamba nimeplan kupeleka in next 3 months. Tuongea nini? Me I'm canceling all the things. Yeah. Sioni no need ya kupeleka home.
Mtoi.
Na mtoi nini? Utaenda ukuwe single mother. Yeah. Juu kama huwezi jicommit kwa relationship na ubuild a family, it means uko ready kuwa single mother. Ni ule mtoto.
Mkubwa, mwache tu, atajifikiria tu.
Ah, zi, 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 Mr. Pana, hizi ni tabia mbaya. Kama you are a married woman, lazima ujue kujicommit kwa relationship. Bila hivyo utakuwa tu single mother. Kama nitasupport mtoi na mbali ni hivyo. Mi siwezi ishi na cheating woman. Siwezi tolerate kabisa. Mi sioni ukiwa part ya life yangu. Yeah. Ningefikiria hivyo before wakati ukiwa na Martin. Huyu Martin huyu. The same Martin anakuja tu hapa hivi. Namfanyia favor. Hivyo na anaweza kunifanyia.
Mkubwa, mwache tu, achana na yeye.
Church, church.
Kuna
Church ndio imejaa almost wolves kabisa kila siku. Sasa ni tabia gani unasema ati church? Mtu anaenda church anaweza kuwa na tabia kama hizi? Ama siku hizi pastors wana encourage mambo na cheating? So I thought people ambao wanaenda kwa church na wanakuanga faithful to their husbands. Venye Christ alikuwa faithful towards the church. Sasa hapa anajifanya bubu aongei. I'm sorry, I'm sorry akilialia.
mwache.
So unalia nini? Na unanyamaza.
Tunaweza
Tunaongea nini sasa? Niambia wewe, hata wewe ungekuwa mimi unataka tuongee nini?
Nikakusamea.
Ungenisamea? We the same person ambao kila siku una preach hapa mambo na I want a loyal man, I want a faithful man. Ungeni forgive we?
Mkuu, mwache tu.
Ah, Mr. Sasa hii mi naona hii bahati ya Zanzibar imekatika. Mi sijui hata cha kusema pastor hapa.
Achana tu na yeye. Ajifikirie.
It's like I'm done. Sawa. Me I'm done with this. Sasa kuona kwa life yangu umesikia? Na uishie huko.
See what you have brought my relationship.
Tena unakulana kanisani kwa nini? Badala tulipe sadaka wewe unakulana. Kati hiyo kitu.